Kwa majina naitwa Sigrada Mligo, wengi mnanifahamu kama ambavyo nimetambulishwa, lakini kilichonifanya nije hapa wala sio taito yangu. Kilichonifanya nije hapa, mimi ni kijana, lakini la pili, mimi ni mdau wa watu wanaopambana kutokana na historia ya maisha yangu. Nikisema niwaambie historia ya maisha yangu hapa, tutamaliza kesho kutwa. Mimi nimepitia ups and downs nyingi sana. Umenielewa? Mimi nimepitia changamoto nyingi sana ambazo mtu asiyenijua hawezi kuelewa, lakini niwatie moyo kwamba maisha haya, mwenye maamuzi ya mwisho na maisha yako ni Mwenyezi Mungu, sio mume wako, mke wako, mpenzi wako, mchumba wako, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo vijana wenzangu, tuendelee kupambana. Lakini kingine ninachoweza kuambia, mnatakiwa kumshukuru Mungu sana, kwa sababu Mungu amewaona vijana, ameona mapambano yenu, ameamua kuwaletea Sigrada Mligo. Lengo ni kuunganisha nguvu, wala sio lengo ni jingine. Lengo ni kuunganisha nguvu ya vijana katika mkoa wetu na nje ya mkoa wa Njombe. Nitakuwa na maneno machache sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa tukio hili, kwa uzima na maandalizi na kila kitu. Lakini nimshukuru Mungu kufahamiana na huyu kijana Asili Yetu. Huyu kijana ni miongoni mwa vijana wanaopambana tena katika mazingira magumu sana. Lakini kama alivyosema MC, Mungu anaangalia nia yako, anaangalia unyenyekevu wako, anaangalia hekima yako. Asili Yetu unaishi na kila mtu. Yaani mzee utamheshimu kizeezee, kijana utanaenda kijana, maisha ndio yanataka hivyo. Kwa hiyo mimi naungana na MC kwamba Asili Yetu utafika mbali, lakini MC amenipa jukumu kwamba ifikapo mwakani nihakikishe unanenepa. Sasa MC, mimi naweza nikapambana anenepe, kumbe kuna kabinti kanampa stress. Maana hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kushoto kulia, au sio? Kwa hiyo jamani, msimpe stress ili nisiwe na kesi ya kwamba kwa nini hajanenepa. MC nakuhakikishia kufikia mwakani atakuwa ameshaanza kunenepa na kitambi.
Asante sana.
Lakini jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia kwa kifupi sana, nimeshazungumza ila naongezea kidogo. Vijana tushikane mikono. Tukio la Juma, sijui la Joni, sijui la Neema, sijui la Ashura, lione kama ni la kwako. Kwa hiyo mimi leo niwapongeze wote mliokuja kumshika mkono Asili Yetu. Hamtajutia. Hamtajutia. Kwa sababu mimi ninavyojua matukio kama haya yanaongeza connection. Wewe jifungie peke yako nyumbani, wewe kanisani haupo, kwenye bar haupo, kwenye draft haupo, wewe michongo utakutana nayo wapi? Unabaki tu ndani umejificha ficha. Kwa hiyo wewe kama kijana hakikisha unajichanganya. Ukifika mahali wanasali baba yetu, na wewe umeshapiga magoti baba yetu. Ukifika mahali wanasema mambo vipi, sema mambo vipi. Ukifika mahali wanafanya biashara ya mbao, uliza biashara ya mbao hii inakuwaje? Kwa hiyo kijana, kwa sababu maisha hayana formula, hutakiwi kusimama kwenye mstari mmoja, unatakiwa kujichanganya na kutafuta fursa. Lakini sio tu kutafuta fursa, ni connection. Hii dunia is all about connection. Who knows you? Sometimes unaweza kuwa na hela lakini kama hakuna anayekujua, hujui hiyo hela ufanyie nini. Kwa hiyo vijana tupeane connection. Vijana tupeane network. Mafanikio ya kijana mwenzako uyaone kama ya kwako, kwa sababu akifanikiwa huyo, ipo siku utamuita awe mgeni rasmi kwenye tukio lako. Sasa wote tukiwa maskini, nani atamnunulia bia mwenzake? Nani atamnunulia kimasta mwenzake? Wote mnatia huruma, wote mmechoka. Kwa hiyo tutamani watu wafanikiwe ili tuendelee kupeana connection. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa ujio wenu, lakini nimpongeze Asili Yetu kwa kuandaa tukio la viwango, tukio dogo lakini la kiwango. Mungu akubariki sana. Haya maisha lazima uyagharamie. Nothing cheap. Yaani hakuna kitu kinachokuja tu. Hata mwanamke mwenyewe ukimuuliza tu leo ukamtaka akakubali, unaanza kuogopa.
Inakuwaje hii? Yaani nimemtaka usiku huu tayari amekubali, au sio? Na maisha ndo yako hivyo, maisha sio mepesi. Ukishaona umekatisha katisha haraka haraka, subiri, kuna sehemu utalipia. Kwa hiyo maisha is all about struggling na kutoa jasho. Maisha sio mepesi. Kwa hiyo ukishatambua hiyo, lakini pia kuna vijana wengi wanakata tamaa haraka. Niwaambie kitu kimoja. Ukishaona unakata tamaa, kemea hilo pepo. Kemea kwa jina la Yesu, sema pepo toka kwa jina la Yesu. Kwa sababu tuna vijana wengi wenye maono, tuna vijana wengi wenye akili nyingi, lakini akisha struggle miaka miwili mitatu tu amekata tamaa, ameshaamua kuwa mlevi, ameshaamua kuwa mnywa vimasta. Sasa hiyo ni hatari, shetani anakuwa amekuwini, yaani amefanikiwa. Vijana tuache kukata tamaa. Watu tuna miaka 23 sasa hizi kwenye mapambano ndio tunaibuka leo. Imagine. Sasa hiyo miaka mitatu tu umekata tamaa. Pambania hatima ya maisha yako. Pambania destiny yako. Lakini ninachoweza kuambia kingine, hii dunia hamna mwenyewe. Yaani ukiamua kuwa wewe na utakuwa kweli. Mmenielewa? Mimi sikuwa na connection but I'm here today. No connection, no money. No connection, no money, no title. Kuna muda unaenda site, gari lazima mafuta njiani. Unamtuma bodaboda kwenye kidumu. Bodaboda mwenyewe unamwambia nitakulipa baadaye, kumbe unatarajia usongeshe baadaye ndio mlipe. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana, ila anahitaji commitment. Jambo jingine ni watoe hofu. Ni watoe hofu. Mimi ni kiongozi wa wote. Amina. Yaani mimi ni kiongozi wa wote. Tena mimi nataka wale ambao wako kwenye mapambano ili niwatie moyo, nije niwape ushuhuda. Umenielewa? Ukishakuwa mbunge ni mbunge wa wote, wa dini zote, imani zote, vyama vyote. Achana na mambo ya vyama. Vyama kitu gani? Eh? Mimi si kijana mwenzenu, au sio? Twende na Sigrada, achana na mambo ya vipatipati, vyama vyama haya yanatuchelewesha. Mmenielewa? Wewe muone Sigrada, mchukulie Sigrada kama kijana mpambanaji. Mimi pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Hawa vijana wananijua. Kwa hiyo twende kwa mlengo huo, tutafanikiwa sana. Mkileta vyama vyama vyenu hivyo, tutashindwa kufanya kazi. Mmenielewa? Jambo jingine, MC una zawadi yako, utawasiliana na kijana wangu, katibu wangu. Huyu katibu wangu huyu. Lakini nimesikiliza watu wa bendi. Mungu awabariki sana, mmenifanyia surprise. Lakini mtawasiliana na katibu wangu kwa ajili ya sare. Mimi nataka muwe na sare. Lakini sekretari wangu huyo, naomba huo mkoba wangu. Jambo jingine, nimesikiliza risala yenu, nimekutana na changamoto asili yetu. Hebu njoo hapa. Bahati nzuri sana wewe ni sehemu ya maisha yangu. Fungua huo mkoba, kuna hela kidogo. Wewe ni sehemu ya maisha yangu, na kama wewe ni sehemu ya maisha yangu, ninapolia tulilia wote. Sasa natabasamu, tunatakiwa kutabasamu wote. Changamoto yako ni ya shilingi milioni 6. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6. Milioni 6 tarehe 6. Wewe mjanja. Sasa tarehe 6 ukiongeza kimoja tarehe 15. Tarehe 15 utawasiliana na katibu, utakabidhiwa milioni 5. Kwa sababu changamoto yako ni ya milioni 6, ili tusipate sababu tukio linalokuja usijitetee, milioni 1 nakupa leo. Changamoto si imeisha, au sio? Imeisha eh? Asante sana. Mungu awabariki sana. Sina maneno mengine zaidi ya kusema sisi ni vijana. Mimi sitaacha kuwaunga mkono wanaopambana katika moyo mtakatifu. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Na kuna tukio dogo ambalo tutaenda kulifanya ili nisiendelee Kukuchosha ndugu mgeni rasmi. Asante kwa zawadi nimeipokea. Nashukuru sana. Naomba kuna zawadi ambazo alikuwa ameweza kujiandaa. Mwasibu, tafadhali tunaomba hilo tukio tuweze kulifanya ili tusimnyenyue tena aje hapa kwenye stage tafadhali.
Sifa yuko wapi? Dada Sifa, naomba usimame. Huyu dada ni rafiki yangu, lakini mnamfahamu ni mhasibu wa Agreement Hotel. Amefanyika kuwa baraka sana kwenye maisha yangu. Yaani ana siri zangu zote, ukimteka huyo umepata kila kitu. Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana. Naona umepiga suti kali leo, hongera. Lakini hawa hapa mbele, huyu ni sekretari wangu, lakini huyu ndo katibu wangu. Na naomba utaje namba yako hapa ili watu wakufikie. Unaweza ukapiga kwangu nikawa na mambo mengi, lakini huyu anafikika kirahisi. Taja namba yako.
Asante. Namba ya simu ni 06.
Jina hujasema.
Okay. Kwa majina naitwa Yohana Ndone, ni katibu wa Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo kama nataka kumfikia mbunge lazima upite kwa katibu. Yeye yuko busy na mambo mengi. Usianze kulaumu kwamba mbunge namtafuta simpati, ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ukipita kwangu mimi linamfikia jambo lako vizuri kabisa. Wasiliana na mimi muda wote, jambo lako litafika. 06 21 41 27 26. 06 21 41 27 26. Masaa 24. Karibuni.
Amesema yeye hana shughuli zile za usiku. Masaa 24, sio? Haya, asante.
Amenitisha kwenye masaa 24. Kwanza hongera. Hongera kwa kikubwa ambacho umeweza kumfanyia kaka yetu. Umefanya jambo kwa uzito na umemsapoti sana. Yeye ndo amenifanya nimeijua Njombe. Umezungumzia neno network. Manake ningekuwa sijuani na kaka, nadhani hata wewe tusingefahamiana. Network imetufanya tumefahamiana kama hivyo. Vijana msijifungie ndani, mafanikio hayapo ndani kama alivyosema mbunge. Mimi wakati naingia mtandaoni watu walikuwa wananiuliza unalipwa nini, lakini saa hizi nina watu wa kutosha mama. Kwa hiyo nashukuru sana. Kuna surprise ambayo wanaenda kukufanyia ni kubwa na utashangaa. Naomba uipokee na aifungue hapa tuishuhudie dada. Asante sana, naomba nimkaribishe Mike mkurugenzi.
Hii picha mimi na mheshimiwa tumezunguka sana vijijini. Wakati mwingine tumeenda vijiji sana sana vya ndani sana, lakini sisi tukaona tuandae picha ya kumbukumbu yake maalum ambayo tulikuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo alipigwa picha hii ambayo mnaiona leo. Roho Mtakatifu aliniambia una picha nyingi, lakini huna picha kama hii ambayo umehifadhi nyumbani. Kwa hiyo hii ni surprise yetu kukupongeza wakati wa kampeni tulipokuwa tunatembea huko Chaka, ikawe kumbukumbu kwako, na imani inadumu, hata ukiangusha ufanyaje itadumu tu. Asante.
Asante sana, nashukuru. Mheshimiwa, sema neno kuhusu hiyo picha. Una kiu ya kusema.
Kwanza hii picha alipiga nikiwa na stress sana. Asante, Mungu akubariki mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu. Wewe nakuona ni mdogo wangu. Mimi kwetu ni wa mwisho. Sasa nakuongeza na wewe na yule nani? Na Poison eh? Kwa hiyo na wadogo zangu wawili. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Jamani, tunashukuru sana. Jamani, picha ni kumbukumbu. Kumbukumbu kubwa sana. Wakati wa kuna kitu kingine wanakukabidhi. Yaani leo utaoga zawadi.
Lakini siku ya leo ni usiku ambao sisi tumeandaa surprise kwako, na hii kama kutambua mchango wa Asili Yetu Dreams Night Show. Mhasibu, nitaomba unisomee.
Cheti cha shukurani. Kwa niaba ya Kwa Mheshimiwa Sigrada Mligo kwa kuthamini na kutambua mchango wako mkubwa kama mgeni rasmi katika usiku wa tukio la Asili Yetu Dreams Night Show uliofanyika tarehe 6 mwezi wa 12 2025 katika ukumbi wa Agreement Hotel. Tunathamini sana ushirikiano wako na kuhamasisha maendeleo, sanaa na jamii. Imeandaliwa na CEO.
Kabidhiwe, kabidhianeni. Asante. Nashukuru picha jamani iwe nzuri. Tunashukuru sana. Ni kumbukumbu tosha kwako. Jamani, makofi na vigelegele jamani. Asante sana. Wakati huo kuna tukio lingine linaendelea. Mkurugenzi ataanza kutoa zawadi, itapita kwa mkurugenzi, utaenda kuipokelea kwa mgeni rasmi wetu wa leo. Aje Innocent Mgaya tafadhali. Innocent Mgaya, asante. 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 Tunashukuru. Makofi na vigelegele kwa Mwilimu. Asante kwa udhamini mkubwa ambao umeweza kuufanya. Tunashukuru sana sana, tukikuhitaji tena tunaomba uje. Anayefuata Uplands FM Radio 89.1 FM kwenye stage tafadhali. Tunashukuru sana, karibu sana kaka. Asante. Uplands FM Radio, Ketie Kids Shop, Ketie Kids Shop tafadhali ajiandae. Ketie Kids Shop tafadhali, tunaomba apande. Asante. Hayupo. Tunaomba aje Mama Mgoni Mgahawa kwenye stage tafadhali. Mama Mgoni Mgahawa sijui yuko. Asante, mwekee, asante. Welas Production tafadhali. Wow. Asante kaka, tunashukuru kwa mchango wako mkubwa kwa kuweza kufanikisha event ya leo. Asante, tunashukuru. Mama Mgoni, kimbia, tunakuhitaji huko, njoo uchukue cheti chako tafadhali. Hii ni kumbukumbu kubwa sana. Kubwa sana sana. Asante mama mchapakazi, mama anayekimbia. We, asante mama, nimekuelewa. Asante, nashukuru sana mdhamini mkuu Tawiko Limited, Hombolo Wine ambayo mnaweza kunywa kwenye, ambayo mnakunywa kwenye ukumbi huu. Tawiko tafadhali, naomba uje upokee cheti tafadhali. Wow, asante kaka kwa kuweza kumdhamini kijana wako. Tunashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Muendelee kumdhamini kijana wetu ili mwakani afanye kwa ukubwa zaidi. Pia na nyinyi mliomsupport kwa kadi, tunashukuru ndio mliofanikisha kuweza kufanikisha hii shughuli. Tunashukuru sana. Asante sana. Makofi na vigelegele jamani.
Asante. Za jioni wakubwa. Mimi kama mkurugenzi wa Hombolo Wine mkoa wa Njombe au msambazaji leta iko sili kutoka kiwandani Tawiko, atakabidhiwa CEO wa Asili Yetu. Kama ataona ni vyema kuifungua wote tuone, atafungua. Kama ataenda kufungulia chumbani, atafungulia chumbani. Neno kutoka Tawiko, kabla hajamaliza zawadi, Tawiko wana neno moja ambalo huwa wanalitumia tangu event ya kwanza tumeanza kushirikiana na Asili Yetu TV, kwamba wewe kama unahitaji lifti, sharti wakuone ukiwa njiani unaelekea uelekeo ule ule, hapo lifti utapewa. Kwa hiyo tuko pamoja, Asili Yetu TV tuko pamoja, tuwezi kuacha, tumetoka mbali. Hizo ni salamu kutoka Tawiko Company Limited. Nashukuru sana.
Asante.
Jamani, Hombolo sasa tulizo amezoea kuswata Ulanzi. Ukinywa hapa si ndo duli. Tunaomba ufungue. Nimeona sio waini. Jamani, nimeona sio waini. Tunaomba afungue hapa. Fungua tuone. Sasa zinatoka. Sasa zinatoka au tunaweka pale. Hey, wamekupa na ni mtihani. Wamesema huo unaweza ukapasua chupa au unatumia akili. Yaani huo ni mtihani. Jitahidi kufanya wote au uongo. Na inabidi uhesabu. Sasa inabidi utumie akili. Mwasibu utumie akili. Kupasua ndo kuna madhara. Naweza kichupa kikakukata mkono. Jamani, makofi na vigelegele kwa Hombolo Wine jamani, Taliko. Tunatambua uwepo hapa hapa, hapana, unatudanganya, kapasulie huko huko hapa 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 pasuki. Tunatambua uwepo wa Mama Afrika, tafadhali popote alipokaa Mama Afrika, tafadhali. Mama Afrika,